Watu sawa, ongea pia watu wa TikTok wakuje bado.
Kweli. Eh.
Si ndio nilikuwa nataka hivyo ni
Kwani mimi ni mtu wa TikTok bwana?
Si tunakujua yawa. Oh, leo umekuwa mtu wa siasa.
na wewe ni mtu wa siasa bwana.
Anza. Ongea siasa sasa.
But sawa, ongea siasa.
Mano wachanga.
Mijinga.
Ya nyithindo.
Acha niongelee mada. Sitaongelea TikTok nimesema.
Weno box yele talo be rach.
Unaona Gachagua pale amesema haogopi kitu yeyote. Yeye ni mwanaume kama wale wanaume. Na Gachagua amesema yeye ndio aliweka Rais William Samoei Ruto kwenye kiti. Yeye ndiye amefanya Chebukati aliyetangaza. Gachagua nilikuwa nasema, wacha kusema Gachagua ni mjinga, juu hata kikukujia hautalala kwa nyumba yako. So Gachagua amesema yeye ndiye aliweka William Samoei Ruto kwenye kiti. Inamaanisha jinsi ambavyo Gachagua alikuwa anaongea, Gachagua peke yake ni kama shajitolea, yeye pia atasimama president 2027. Kulingana na venye Gachagua anaongea, ashajua William Samoei Ruto ashamruka. Obvious 2027 hatakubaliwa kukuwa deputy. So Wakikuyu, watu wa Central, acha nisitumie nini? Umoja, kuna watu wenye wanajua viongozi kama watu wa Central. Hakuna wenye wanajua utamu ya kiongozi kama watu wa Central. This time ndio wamekuwa deputy. Na hata hii deputy wanaona ni kidogo. So washakaa chini wako na meeting yao. Na mimi nawaambia watu wa Central watakuja 2027. Ukweli wa Mungu wataenda na president. Watachukua. Wakitoa mtu yao watachukua. Watu wa Central wakitoa mtu yao wanachukua. Juu sisi tunajua. Sisi tunajua. Sisi tunajua. Wewe unapiga mdomo ni nani? Lakini wewe unangoja uletewe pikipiki kwa mlango uende upige kura. Mtu wa Central hata mwenye amekufa kama ya siku anapigiwa kura. Wewe nao unangoja hapo utapigia nani kura? Mdomo ni nani na upige kura? Unajua kuna wenye wanajua utamu wa kiongozi kama watu wa Central, watu wa Rift Valley. Wewe unasema ni nani? Kenya uko nayo tu ni governor ya kwenu, MP na MCA. Hujai kuwa president. Umekuwa ukianguka daily. So wale kusema ni nani ni nani? Tusemane ukweli. Watu wa Nyanza, watu wa Eastern, wakina Mudavadi, wakina Kalonzo, sorry. Sisi wala tujue utamu wa kiongozi. So ukiona Wakikuyu ama watu wa Central wamejitokeza wanaleta mtu yao, obvious watapata. Watapata. Na mimi naambia watu wetu kutoka Central. Sasa Central imefanya nini? Central ni swali. Speaker ona.
Oh, kuna point of order. Point of order.
Yeah.
Sawa.
Asante sana Mr. Speaker. Member mwenye ako kwa floor. Umesema vizuri wenye wanajua uongozi ni watu wa Central na Rift Valley. Umesema Wajaluo hatujui mambo ya uongozi, ndio? Swali yangu kwako. Raila Odinga anasimama mara ngapi?
Tano na kuanguka.
Nimekuuliza amesimama mara ngapi? Mara alikuwa anataka nini?
Tano na kuanguka. President.
Which means alikuwa na haja na kuwa
Kwa president.
tumia kitu.
Lakini hamjaipata.
Hello.
So, abada tujui utamu wa kiongozi ya juu hatujaipata. Tusemane ukweli.
Sasa kama kuna point of order.
Sawa.
Thank you, Mr. Speaker, and all members of Jacaranda. Nataka niambie mheshimiwa, umesema ukweli. Mkikuyu na Mkalenjin unajua utamu wa nini?
Yes. Yeah. Kiongozi.
Nataka nikuambie Mkikuyu umesema 2027 ati wakiwa unaenda nayo. Mkikuyu na Mkalenjin waliweka agreement. Wakasema Uhuru Kenyatta 10, Ruto ngapi?
Aha. 10.
Na kuambia 2027 haitakuwa vile unafikiria hivi.
Ruto 10 na ananyonga na Wakikuyu huko.
Wapi?
Ruto ananyonga Wakikuyu sahihi.
Wapi? Wewe unajua Ruto vizuri kweli wewe? So my point of order, this guy is misleading the house. Anatuuzia uoga kwamba Wakikuyu ati wataongoza hii nchi milele. No way.
Sawa, asante. Mr. Speaker.
Sawa, continue ukimalizia.
Sawa, mimi ndio nimeongelea mada moja, dakika moja hawa. Sawa, mimi nasema hivi. Ni kama hamjasikia vizuri.
Enda uuze kahawa wewe.
Mimi nimesema watu wa Central wanajua kiongozi. Mbona mimi nasema hivi? Ukiona wenye wana complain hapa, si kwa ubaya, mimi pia natoka Nyanza, mimi natoka Nyanza. Lakini kenye watu wa Nyanza wanajua, kenye Wajaluo wanajua, kuvaa mzuri, kuishi kwa nyumba mzuri, kuendesha gari kubwa na kutongoza demu mwenye na matako kubwa. Mimi nawaambia ukweli.
Kweli mimi nawaambia sisi hatujui utamu wa kiongozi. Sisi kazi yetu, angalia msichana mwenye ana matako kubwa, unaangalia nyumba mzuri unataka, gari kubwa Prado ndio unataka. Sisi hata tunaishi kwa nyumba ya Wakikuyu hapa Nairobi, tunaishi wapi? Mjaluo akiwa na nyumba one week before ulipe rent sasa kuja na kukumbusha next week.
Mnaishi kwa Githaiga.
So tuambiane tu kweli, hakuna siku Wajaluo watakuwa kwa hii kiongozi kama tujabadilika. Sisi tunasema Gachagua venye umesema wewe ni mwanaume, najua mtaenda nayo, si hatuwezi pinga. Na Ruto alisema maneno tatu, si kuenda mbinguni na kufanya nini?